Ali Kiba na Amina kwa sasa mambo ni shwari ama bado sana? Kwa kweli ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza mara baada ya kukutana na hii posti kwenye Snapchat yake Ali Kiba, lakini pia naamini wapo wengi sana ambao wanajiuliza swali kama hili kwa sababu ni muda mrefu kweli kweli, na vitu hivi tayari kila mmoja alishaamini kwamba hawako pamoja. And of course si kwamba walikuwa wana act ama nini, ni kweli walivurugana, tukamwona Amina akaposti kiashiria fulani vicha kuwa huru, yani kama yule ndege aliyekuwa amefungwa kwenye kiota chake amefunguliwa, akaandika pale I am free. Lakini baadaye tukamwona Ali Kiba pia kuna wimbo fulani hivi wake yeye mwenyewe aliuimba wa mapenzi mapenzi, kama kuachika sijui nini ama muache aende sijui nini, unaelewa, kupitia kwenye Snapchat yake watu wakasema ala, kumbe mambo ndio yamekuwa hivi. Amina amezidi kugoma kuendelea kuwa na Ali Kiba kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo hadi kesi imeenda mahakamani, oh tuachane, naomba taraka, na kama ukinipa taraka basi unatakiwa ulipe milioni 4 kwa kila mwezi kwa ajili ya matumizi ya watoto nini. Lakini baadaye Ali Kiba akaenda wakayamaliza wakarudiana, hatujakaa sawa. Amina akaanza tena kufanya maamuzi magumu ambapo mpaka sasa hivi hatuelewi sababu kubwa ni nini. Watu wakamwambia Ali Kiba, wewe achana na yule Amina, wengine walimshauri hivyo. Na maana kwamba mwanamke anavyokuambia hivi mara ya kwanza, anavyokutishia mara ya pili, jua kwamba tayari hakutaki huyo mtu. Yaani tayari ameshajichokea ama pengine anataka kubadilisha mazingira na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna posti hapa ambayo ipo kwenye page yake Snapchat yake Ali Kiba, imemwonyesha Ali Kiba akiwa na watoto wake, of course bila shaka ni huko Kenya. Sasa ni muda mrefu unafahamu tangu aweze kuachana, Ali Kiba hajawahi kumposti mke wake wala hajawahi kuwaposti watoto, na hata Amina pia kule kwenye page yake aliweza kufuta picha zote ambazo alikuwa amepiga na Ali Kiba ama Ali Kiba na watoto, yani alikuwa amesafisha safisha ile page. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hakuna uhusiano wowote ule kwa Ali Kiba na watoto wake nini, afu watoto wanaishi na Amina kule hivyo yani. Lakini kitendo cha wazazi kukorofishana ama kugombana ama kuachana haupaswi kuwatengenezea watoto pia katika yani mazingira hayo kwamba huwaoni nini. Kwa hiyo kuna ule uwezekano wa kuwaona kama ambavyo Tanasha anafanya, yani kwamba ukitaka kuja kumuona mtoto unamuona. Na kipindi kile ambacho Tanasha alikuwa zake wapi hivi, alisafiri alafu Diamond akaenda pale. Ingekuwa mtu mwingine akamwambia kijakazi, usimruhusu huyo mtu kuingia ndani, usimruhusu akae na mtoto, usimruhusu acheze na mtoto, lakini anajua kabisa huyu ni mzazi mwenzangu, hata kama mimi sipo, yeye ana uhuru wa kukaa na mtoto wake kwa sababu ni mtoto wake, zani kama anaweza kumtendea ubaya. Kwa hiyo hapa kuna mawili, huenda wamerudiana ama huenda wakawa bado hawajarudiana. Lakini kitu kingine ambacho alichokifanya huyu bwana Ali Kiba kupitia peji yake ya hiyo hiyo Snapchat, aliweza kushare hii hapa post ambayo inamuonyesha ni conversation nasema ama majadiliano kati ya therapist ambaye ni mtaalamu wa mambo ya therapy surgery na vitu vingine kama hivyo, pamoja na yeye. Sasa yule therapist akamuuliza mgonjwa kwamba so the problem is that you easily fall in love, yani akamwambia kwamba yani tatizo lako ni kwamba yani ni rahisi sana kumpenda mtu. Yeye sasa ambaye ni mgonjwa akamwambia yes my love, yani kwa maana kwamba yani hilo ndio tatizo lake, kupenda penda sana, kufall in love kirahisi. Kwa hiyo akamuita yule therapist pia ni mpenzi wake. Sasa ni posti ambayo ukijaribu kuidadavua ni kama anamaanisha kwamba yupo tena ame fall in love again mara baada ya kukorofishana na Bi Amina. Sasa je, na hiyo love ame fall again, amerudi kule kule, ama kuna mtu mwingine ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa? Hapo jibu utaweza kujijibu mwenyewe, lakini kutokana na kwamba aliweka hiyo, lakini akaweka tena pamoja na hiyo akiwa anacheza na mtoto wake, kwa ni kama vitu ambavyo vina relate, kwa pengine ameweza kurudiana na Amina, yani kwamba amependa tena, licha ya kwamba pengine Amina ndiye ambaye alimkosea, sababu maamuzi anapofanya mwanamke muda mwingine ili mwanaume kuepusha maneno unakuwa tu unakubali. Ni sawa unakuwa na kidonda, unaona, unakuwa unaumia, lakini unaacha tu. Pengine Ali Kiba alishafikia stage ya kusema kwamba mwanamke kama ni mzinguaji, kwa nini hataki kunielewa wakati mimi kazi zangu anazijua, the way naishi najijua. Kwa mtu unakuwa kama unashusha upendo, lakini anapojirudi basi unajikuta mnaendelea tena kupendana ama mnaanza kupendana. Kwa hiyo yuko hivyo, na hapa ameweza kuonyesha posti akiwa na mtoto wake kwenye mji wa games, yani kwenye michezo ya watoto, na huyu bila shaka ni yule Kamran, ni yule mtoto wa mwisho wa Amina, bana ama mtoto wa pili wa Amina, maana kuna Kiani pamoja na Kamran. Kwa hiyo huyu Kamran ndiye ambaye anaonekana hapa Anacheza cheza na yuko huru kweli kweli, ama anafurahi kucheza na baba yake. Hatujaona posti ya baba, yani bila shaka itakuwa ni Ali Kiba ama pengine alikuwepo hapo pamoja hadi na Amina pamoja na yule mtoto mwingine wa kwanza, pengine ilikuwa ni family outing, unaelewa, lakini hatukuweza kuwaona hao wengine, tumemwona tu huyu mtoto mdogo. Sasa nikajaribu kwenda kwenye page ya Amina pia kuangalia, je, mambo haya yaliyokuwa kwa Ali Kiba kwa Amina pia yatakuwepo? Subutu. Hakuna chochote kile Amina ambacho amekiposti juu ya hiki. Kwa hiyo huenda tu hataki kuonyesha, ama pengine hapa walikuwa pamoja, hatuwezi kujua, lakini ni kitendo kizuri ambacho wengi sana wamekifurahia, licha ya kwamba kimeacha maswali kwamba ameenda lini Kenya na Kenya huko amefikia kwa Amina ama ni vipi, kwa sababu hawa watoto wanaishi kule, unaona, kwa na mama yao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Ali Kiba kama akapata nafasi ya kwenda kule kwa Amina, basi bila shaka ameweza pia kuongea naye, maana kwamba ni mke wangu wa ndoa na watu wanakupenda bana. Kati ya wanawake wote ambao basi ndo hivyo wameweza kukubalika, basi ni huyu Amina, kwa sababu ana stara zake na nini. Lakini hivi kupenda penda kuacha ama kudaidai taraka kunafanya watu wengi sana wamuone Amina kama jamani, sasa wewe unashindwaje kuvumilia vitu kama hivi wakati unajua kabisa mume wako ni star, atafanya hiki na huyu, atafanya hiki na huyu, unaona, na wanawake tofauti tofauti, kwa inabidi usiwe na wivu na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vinaendelea jamani huko mtandaoni kumuhusu Ali Kiba, lakini pia kumuhusu bibie Bi Amina. Amina mpaka sasa hivi hajaweza kuposti chochote, lakini Ali Kiba ndo ameweza kuweka hizo posti hapo kwenye page yake ya Snapchat. Wewe unafikiria kwamba amerudiana? Na je, ilikuwa ni ombi lako bana kwamba siku waweze kutoa tofauti zao na waweze kuwalea watoto pamoja, ama ulikuwa hautamani kiweze kufikia kipindi kama hiki? Lakini ndo hivyo sasa, naambia wapenda nao wakigombana, basi wewe ama ndugu akigombana, wewe shika jembe ukalime, kwa sababu ukishadadia ipo siku atarudiana, alafu utajionea mwenyewe aibu kwamba walibeba bango, oh wameachana nini, alafu akija kurudiana utatamani ardhi ipasuke uingie chini, yani usionekane tena katika ulimwengu, kwa sababu ulikuwa unashabikia vitu ambavyo hauvijui bana, kwamba ipo siku atakuja kukaa sawa. Kwa hiyo kama ni hivyo basi ni jambo la kheri, kwa sababu ni wanandoa hawa. Ni vizuri kukaa pamoja kuwalea watoto, na kama ndio hivyo hapo mtoto anaonekana yuko na vibe kweli kweli, kwa maana kwamba alikuwa pengine amemisi baba yake ama anafurahi kuwa na baba yake, unaelewa. Sasa watoto wasipomuona baba kwa muda mrefu ama mama kutomzungumzia baba, wanaweza kawa na psychology fulani hivi ikajijenga katika mind zao, unaona. Kwa hiyo kikawa si kitu kizuri, na wazazi wengine wanafikiaga stage hadi ya kuwapandikiza bana maneno mabaya ama chuki juu ya wazazi wenza, unaona. Yani kwamba mama anamwambia mtoto, yani wewe unamuuliziaje babako? Babako anakuletea hela ya kula hapa, babako anakupeleka shule. Kwa mtoto unavyomwambia vile kwamba babako analeta hela matumizi, anasema kwa mimi babangu ina maana anihudumii, na mimi babangu anitelekeza. Kwa hiyo lazima mtoto atapata shida kwenye akili. Kwa ndio hivyo, bila shaka Amina anawalea watoto vizuri, hata kama baba yao hayupo, basi anahakikisha kwamba hazungumzi ubaya kuhusiana na baba. Achilia komenti yako juu ya hili, uje wewe umependa hii, kama ni kweli Amina na Ali Kiba wamerudiana ama ulitamani wasirudiane, kila mmoja apumzike zake kivyake, kwa sababu umeshachoka ama ameshachoka kesi za talaka taraka kutoka kwa Bi Amina. Achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.